Kwa Mwalimu Kakoko.
Ndiyo, ndiyo.
Hapo nataka nirudi kwa Mwalimu Maundi. Mwalimu Maundi, wewe umekuwa ni mtu ambaye unaweza kusema ni pioneer wa somo la hisabati.
Ndio.
Na moja kati ya somo ambalo limekuwa likizungumzwa negative sana na watoto wenyewe, kwa maana wanafunzi na wazazi pia, hisabati. Sasa mwalimu amezungumza hapo kwamba masomo kumbe ni saikolojia tu.
Yes.
Hiyo ni sababu kwamba umekuwa ukisema hisabati sio ngumu.
Ya tuna slogan mpya nasema hisabati ni rahisi na every child is capable, kila mtoto anaweza. Alichokisema 80% of any success is psychology, mimi namuelewa.
Okay.
Kwa nini nasema hivyo? Kwamba watoto wetu hawa katika kufanikiwa chochote lazima wawe na imani. Watoto wetu wanaongozwa kwa imani. Sasa question comes, imani inakujaje?
Sawa.
Imani huja kwa kusikia, imani huja kwa kuona. Swali la sikujiuliza, watoto wetu wanasikia nini kuhusu hesabu wakiwa mtaani? Wanasikia nini kuhusu hesabu wakiwa nyumbani? Wanasikia nini kuhusu hesabu wakiwa shuleni? Angalia mwalimu wa Kiswahili anaingia darasani, anaambia mwanafunzi, kama wewe huwezi kuelewa vishazi, utaelewa hesabu kweli wewe? Mtoto anasema, ah, ngoma kumbe ni ngumu.
Ni ngumu.
Mama mtoto anapeleka homework nyumbani, anampelekea baba, baba anaambia, ah, kama hesabu acha. Hesabu hiyo acha, mpelekee mwalimu wako atusheni. Mama anapelekewa naye anairusha. Sasa ile ni mbaya. Mimi nawaambia wazazi wanapokuwa nyumbani wao wajitahidi kuwahamasisha watoto wao wapende hesabu. Sisi tulikuwa tuna wazee wetu zamani, hawakuwa wataalamu, walikuwa waongo tu. Walikuwa wasema mimi zamani wakati nasoma nilikuwa nakuwaga wa kwanza. Unajua eh? Walikuwa wasanii wale wazee wale. Mimi nilifaulu darasa la 7 ila jina langu lilikatwa manispaa. Babangu alikuwa na uwezo. Wale lengo lao lilikuwa ni moja, kukujengea imani.
Okay.
Uamini kwamba nini? Unaweza. Sasa leo hii mtu wa kwanza anayeharibu watoto wetu kwenye somo la hisabati ni nyumbani.
Unaweza, sawa.
Kuwa mjanja mjanja tu, ukiulizwa swali mwambie hilo swali jepesi, ila mimi niko busy kidogo, nitafanya baadaye.
Sawa.
Kwa mimi anachosema Kakoko imani namuelewa, na hiyo katika somo langu ninalofundisha walimu inaitwa alternative approach of teaching mathematics.
Ndio.
Hiyo ni sababu ya kwanza.